Nipe mkono. Nipe mkono.
Huyu anaolewa sasa hivi tu.
Nipe mkono.
Yaani sasa hivi tu ataolewa huyu.
Katika jina la Yesu.
Mateso ataendelea Bwana, si hatutaki Bwana.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yaani kwenye ukoo wao hamna mtu kama huyu.
Katika jina la Yesu. Nipe mkono. Nipe mkono. Kwa jina la Yesu. Ondoa chochote mlichoweka kwenye mwili wenu. Najua agano lenu mliloweka naye. Haya. Ondoa uondoke navyo vyote. Akawe huru kwa jina la Yesu. Kila nila mlioweka, Baba, katika jina la Yesu, kila mzigo kwenye mabega yake tunatamka leo na uondoke navyo katika jina la Yesu. Beba mzigo wenu wenyewe, na Tina akawe huru kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen.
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 Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na nani? Una uhakika? Tina. Tina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya upendo wako kwa mtoto wako kumweka huru. Baba, tangu leo asante kwa sababu ulimpenda upeo, na sasa tazama, Mungu wangu, Tina yuko huru katika jina la Yesu kwenye shimo la mateso. Baba, nikitamka baraka kwenye maisha yake, ninatamka kubarikiwa katika maisha yake, hata kwenye uzao na kwenye ndoa yake, hata kwenye uchumi wake, katika jina la Yesu Kristo. Ukawekwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Mwangalie kaka huyo hapo. Mwangalie kaka hapo nyuma yako. Mwangalie. Nipe mic. Huyu unamfahamu? Hapo unamfahamu nani peke yake? Na mchungaji alishakuja anataka msalimiane. Hongera sana. Hebu unajisikiaje maiki? Watu wanatamani kusikia kutoka kwako. Haleluya. Naona Tina anang'aa eti.
Amina.
Eti. Huyo bado katoto hizo. Alikuwa mbibi dada sasa. Unajua alikuwa mbibi eti. Akakuwa kipota kabisa. Karibu dada. Hebu tushuhudie, unajisikiaje? Hana hata la kusema eti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli sina cha kuongea zaidi ni kumshukuru Mungu, maana ni muda kweli nateseka, nimehangaika kwenye makanisa mengi, hata huku yani nimekuja tu kwa sababu sikuwa na nia ya kuja, maana ilikuwa ni kama kuna kizuizi. Nilipanga kuja lakini nikajikuta na mambo kama roho mbili zinanizuia. Kwa hiyo hata na pindi nakuja, hata mchungaji hakujua kama nakuja, japo niliongea naye jana. Kwa hiyo sina cha kusema, bali namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nyinyi nashukuru.
Pigia Yesu makofi. Weka mikono yako juu. Haleluya.
Amina.
Watumishi wamekufurahia, wamekufurahia sana watumishi. Haleluya. Basi kabla hujafanya badiliko lolote, nimpe maiki mzee wa kanisa apate kumshukuru Mungu.